Kama sijakosea. Mtazamaji, kipindi hewani ni Dawati la Lugha kila siku ya Jumamosi mida kama hii huwa tunabanana papa hapa na kikosi cha wapishi, nazungumzia walimu. Mimi jina langu ni Mike, wengi wananiita Msungu jinsi nilivyo. Mwelekezi mara nyingi siku zote huwa Papa Hiran Mugaisi, Papa Stacy. Siku hizi kaongeza watatu, sijui tutamwitaje. Nina mwalimu hapa, tutakuwa tunanyoosha Kiswahili mtizamaji, tangia sasa hivi hadi milango ya saa 5, wakati ambapo tutakuwa tunapisha awamu ya pili. Atakuwa anaingia hapa Billy Gabriel Panyang na wapishi wengine. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba.
Vipi bwana?
Salama, nipo shwari.
Otsirirorie papa?
Obulayi sana.
Uli mulamu?
Bulamu kabisa.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Nafurahia sana nikizungumza lugha asilia bwana.
Naam.
Si ulemavu lakini lugha ya mamangu. Sasa nitafanyaje bwana?
Lugha ya kwanza ni muhimu sana.
Vizuri.
Kwa mtu anayejifunza lugha, anapojua lugha ya kwanza, kisha ajifunze labda Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, atakuwa mtu wa kimataifa.
Aha.
Kwa hivyo lugha ni muhimu sana kwa mwanafunzi ama mtoto kuanzia pale chini.
Asubuhi yako ikoje lakini mwalimu?
Salama sana. Nipo salama.
Kule nyumbani kwema?
Kwema kabisa.
Familia wako sawa?
Sawa kabisa.
Karibu sana. Leo hii kwanza tuambie tu, wajua watizamaji mara nyingi huwa wanabadilika, wajuzi hajakuwepo leo ama wa leo labda hata kuwepo juma lijalo.
Naam.
Kwa hivyo naomba wajulishe tu jina lako vizuri.
Asante sana bingwa. Watazamaji, jina langu ni Mwalimu Asman wa Mulisia, mwalimu wa shule ya Marel, na hapa West TV nimekuwa mwenyeji, ingawa ni kwa majuma kadhaa sijakuwa hapa, lakini tupo pamoja. Kwa hivyo leo tumekutana hapa hivi ili tuweze kunyoosha mambo katika lugha ya Kiswahili.
Si kosa lako, ni hulika yako na kaka Fred, wakati ambapo mna hela mfukoni hamtaki kuja kazini, lakini nakubalika pia. Omulisia ndo mzazi.
Naam.
Vizuri. Wapo watu, kabla tujaingia kwenye kitengo chetu, neno sahihi ni majina yangu ama jina langu?
Asante.
Haswa leo tuna sherehe nyingi sana kule mashinani, matanga, harusi na mengineyo. Utamuona bingwa amevalia koti vizuri sana, natumia lugha ya Kiswahili, yeye anajipiga kifua kwamba ametumia lugha hiyo vizuri, lakini labda ameboronga.
Naam.
Je, ni jina langu ama majina yangu?
Asante, asante ndugu yangu. Kwa hivyo tunasema jina langu. Mfano nilipoanza pale nilisema kama jina langu ni Asman wa Mulisia. Tunasema jina langu, jina moja lile.
Aha.
Hapana cha majina yangu. Kwa hivyo wanaosema majina yangu wanakosea.
Kwa sababu hata wale waliosoma zaidi yetu, nazungumzia wazungu, utamkuta mtu anasema kwamba my name is, na wengine wanaojua zaidi kuliko wengine wanasema my name's, sijui wanasemaje, sijui kizungu
Naam. Naam. Wanasema my names are.
R. Lakini nikakutana na mzungu fulani, sijasema mzungu, lakini yule ambaye ameenda darasa la kizungu vizuri akasema kwamba my name is ndo linalokubalika.
Kabisa.
Kwa hivyo vivyo hivyo pia sisi Waswahili, jina langu na si majina yangu.
ni Naam.
Asante mtazamaji, ndo hayo. Mara nyingi nyanyangu akanambia kwamba kusoma ni kila siku, kujifunza ni kila siku, na ni vizuri pia tujifunze kila kuchao ili kunyoosha lugha ya Kiswahili. Mwalimu, leo umetuandalia nini?
Asante kaka kwa kuniweka hapa hivi. Kwa hivyo leo nimeandaa makala kuhusu mnyambuliko wa vitenzi.
Mnyambuliko wa vitenzi.
Naam.
Aha, twende.
Kwa hivyo labda pale tutaanzia kwa kueleza maana ya neno mnyambuliko. Na mnyambuliko ni nomino. Kwa hivyo tunapata kitenzi nyambua kitenzi. Kwa hivyo vitenzi yaweza kunyambuliwa katika kauli mbalimbali. Na kunyambua vitenzi ni kazi rahisi sana. Vitenzi vinaponyambuliwa tunaongeza viambishi katika mzizi wa kitenzi. Kwa hivyo pale tunapoongeza viambishi katika mzizi wa kitenzi Tumenyambua vitenzi. Na kumbuka tunaposema kwamba mzizi wa kitenzi, hii ni sehemu ya kitenzi ambayo haibadiliki. Kwa hivyo hivi vitenzi hivi tunaponyambua tunaongeza tu viambishi. Tunaweza ongeza viambishi awali na viambishi tamati kwenye mzizi wa kitenzi. Kwa hivyo kunyambua kitenzi ni kuongeza pale tu viambishi katika mzizi wa kitenzi.
Papo hapo mwalimu, kitenzi ni nini?
Naam. Kitenzi ni neno linaloarifu kuhusu jambo linalotendeka. Kumbuka kitenzi tunazingatia nyakati mbalimbali. Iwapo ni wakati uliopita, alisoma. Pale kuna kiambishi li. Iwapo ni wakati uliopo, anasoma. Kwa hivyo pale kiambishi na. Na iwapo ni wakati timilifu, amesoma. Ina maana kwamba kitendo kimeshatimia, yaani kimetendeka wakati mfupi uliopita. Mfano, kipindi kimeshang'oa nanga. Kwa hivyo kimetimia sasa hivi, kinaendelea kufanyika.
Alafu pia wakati uliopo
Anasoma, kiambishi na.
anasoma.
Naam.
Aha. Kwa hivyo vitenzi vipo aina nyingi.
Naam, vipo aina nyingi. Nakumbuka nilipokuwa hapa niliangazia aina za vitenzi. Vipo vitenzi vya aina nyingi. Kuna kitenzi halisi, kuna kitenzi kikuu, kuna kitenzi kisaidizi na kuna kitenzi kishirikishi. Naam. Kwa hivyo tunapoangazia vitenzi kiundani tutapata kwamba kuna aina mbalimbali za vitenzi. Nadhani itakuwa somo la siku nyingine kuhusu aina za vitenzi.
Vizuri.
Naam.
Kuna li, kuna na, kuna me. Hivyo tunahitaji kwa mfano anasoma.
Naam. Vile ni viambishi tu vya kuonyesha wakati. Wakati. Kumbuka kuna wakati uliopo, wakati ulio nasi, kuna wakati uliopita, kiambishi li.
Li.
Na kuna wakati ujao, kiambishi ta.
Ta.
Naam. Kwa hivyo mwanafunzi lazima awe makini kwa sababu maswali kuhusu nyakati huwa hayakosi katika mtihani. Kuzingatia nyakati mbalimbali. Aweza kuambiwa ageuze sentensi katika wakati uliopo iwe katika wakati ujao. Lazima azingatie viambishi vya nyakati mbalimbali. Na wakati uliopo, ta wakati ujao, li wakati uliopita, na me pale kuna wakati timilifu. Amesoma, amejifunza. Wakati timilifu.
Aha.
Naam.
Labda kuna aina ya viambishi.
Naam, viambishi vipo.
Aha.
Aina za viambishi. Kuna viambishi awali na viambishi tamati. Viambishi awali huja kabla ya mzizi. Kumbuka nilisema pale mwanzoni kwamba mzizi ni sehemu ya kitenzi ambayo haibadiliki. Mfano, ikiwa na kitenzi amesoma, alisoma, alisomeshwa, kuna sehemu som, som, som haibadiliki. Naam. Kwa hivyo hapo hivyo tunasema kwamba ni mzizi wa kitenzi. Kwa hivyo tunasema kwamba kuna viambishi awali. Viambishi awali huja kabla ya mzizi. Mfano a, katika neno aliyesoma kuna a, li na ye, vile ni viambishi awali, vinakuja kabla ya neno soma. Kwa hivyo a pale hivyo ni nafsi, li pale hivyo ni wakati uliopita, ye kile ni kirejeshi. Alafu som pale ndipo kuna nini? Kuna mzizi, kisha a kiishio pale. Kwa hivyo kitenzi changu kina viambishi awali na pale kuna mzizi na mwishoni kuna nini? Kuna kiishio pale. Naam.
Vizuri. Aha, pia umesema ni kuna kiambishi awali na pia kuna kiambishi Tamati.
tamati. Naam.
Zungumzia kiambishi tamati.
Aha, viambishi tamati huja baada ya mzizi. Ikumbuke nimesema pale mwanzoni kwamba viambishi awali huja kabla ya mzizi. Na tamati hutamatisha, huja mwishoni. Kumbuka neno kutamatisha ni kufika mwisho. Kwa hivyo hivi viambishi tamati huja baada ya nini? Baada ya mzizi wa kitenzi. Naam.
Kwa hivyo tuzungumzie kauli ya kutenda.
Naam. Kauli ya kutenda.
Naam.
Naam. Kwa hivyo vitenzi katika kauli ya kutenda huwa katika hali yake ya kawaida. Katika hali yake ya kawaida, mfano neno soma, andika, mambo andika.
Ile ni hali ya kutenda.
Kutenda kawaida tu, andika, imba, zungumza, hali ya kutenda, hali ya kawaida ya kitenzi.
Tembea, kimbia, rejea, hali tu ya kawaida.
Tembea, naam. Naam, kimbia. Naam. Hali ya kawaida.
Aha. Kwa hivyo tukitoka pale kwa hivyo ni hali tu ya kawaida, ni mazungumzo tu ya kawaida ama vitendo tu vya kawaida.
Naam. Naam, vitenzi kuwa katika hali ya kawaida tu.
Aha.
Hali ya kawaida, mfano kuna chota, imba.
Tizama.
Naam.
Aha.
Hali ya kawaida tu, hali ya kutenda, soma, tenda kitendo, soma.
Mhm.
Hapo ambapo wanafunzi darasani sema kama tenda kitendo, soma, imba. Hapo ni kutenda.
Mhm.
Naam.
Kwa hivyo tukitoka pale kauli ya kutenda twende kutendewa.
Naam. Vile vile naomba tufuate utaratibu fulani.
Naam. Naam, naam.
Kuna ile kauli ya kutendwa.
Aha.
Baada ya kutenda tuna kauli ya kutendwa.
Aha.
Na kauli ya kutendwa huonesha kule kupokea athari. Kupokea athari ya kitu fulani ni kauli ya kutendwa. Kwa hivyo vitenzi katika kauli ya kutendwa ni vile ambavyo vinaonyesha vitenzi vinaonyesha nini? Kule kupokea athari. Mfano tumesema katika kauli ya kutenda kuna neno soma, tukapata neno somwa. Kwa hivyo hapa hivi mwanafunzi huwa anachorewa jedwali, na upande mmoja wa jedwali kuna kauli ya kutenda, kisha kuna kauli ya kutendwa. Kwa hivyo tukipata neno kitenzi soma tunapata somwa. Kitenzi imba tunapata imbwa.
Kwa hiyo ni kutendwa.
Kitenzi kutendwa kule.
Kutendwa, mwalimu, ningependa ufafanue kidogo. Kutendwa ina maana gani?
Ina maana kwamba sasa kitu fulani kinapokea athari.
Aha.
Kitu fulani kinapokea athari. Wimbo unaimbwa. Sasa shamba hili linalimwa.
Mhm.
Naam.
Kule ni kutendwa, tofauti na kutenda.
Kutendwa. Naam. Kutenda ni kawaida tu, soma. Lakini hapa hivi somwa. Sasa hapa kuna kitu kinapokea athari ya kusomwa, labda ni kitabu.
Aha.
Kawaida pale ni tunasema kwamba soma, napata somwa.
Na kuuliza swali hili nikirudia kwa sababu hata darasani utathibitisha kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanaelewa kwa mwendo wa kope, na hata mimi nilikuwa hivyo.
Naam.
Ndio sababu najaribu urejelee mara kwa mara ili mwanafunzi na mtizamaji ambaye anatufuatilia awe kwenye nafasi nzuri ya kupokea kile ambacho tunazungumzia.
Muhimu sana, muhimu sana darasani. Kuna wale ambao wataelewa haraka, wale wa polepole. Lazima wote uweze kuzingatia kwamba lazima wote uweze kuelewa.
Kwa hivyo kutendwa na kutenda tofauti kidogo.
Naam. Tofauti ipo.
Kutendwa ni kile kitendo kinapokea athari fulani.
Naam.
Aha.
Kuna kitu kinapokea athari. Iwapo ni shamba, bila shaka shamba hulimwa.
Mhm.
Iwapo ni kitabu, kitabu husomwa.
Usomwa.
Naam. Kwa hivyo pale tutapata pale kuna kiishio wa mwishoni pale. Kiishio wa pale.
Kama ni chakula, chakula huliwa na kupata vizuri.
Huliwa. Iwapo ni insha huandikwa.
Aha.
Naam. Shamba hulimwa.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo unaweza chorewa pale jedwali ukaambiwa kwamba labda wameandika pale kutenda tu, kitendo, kitenzi cha kutenda tu, labda wanataka uweke katika kutendwa.
Naam. Naam. Kauli fulani. Naam.
Aha.
Kwa hivyo katika mtihani mara nyingi wanafunzi huwa wanachorewa jedwali, na pale juu kuna sehemu inayokolezwa.
Mhm. Mhm.
Utapata kwamba sehemu moja ya jedwali kuna kauli ya kutenda na sehemu nyingine kauli ya kutendwa, kisha ulizwe na upande mmoja labda huenda atajaziwa nafasi za kauli ya kutenda na ajaziwe nafasi kadhaa katika kauli ya kutendwa. Na kuna zile nafasi achwa ambazo mwanafunzi atahitajika kujaza kulingana na maagizo kauli ambayo ameulizwa. Kwa hivyo mara nyingi huja katika jedwali.
Je, kuna kitenzi ambacho hakina kauli ya kutendwa?
Naam, si rahisi.
Samahani kuuliza swali hilo.
Vingi tu vinaweza kupokea ile athari ya vile vitu vingi tu ile athari ya kutendwa.
Ehe. Aha. Aha, nimekupata vizuri.
Naam.
Tukitoka pale twende wapi?
Twende katika kauli ya kutendea.
Kutendea.
Naam, kauli ya kutendea.
Aha.
Hapa kumbuka kwamba kuna kitu fulani, kuna mtu fulani ambaye hatendi, ila sasa hapa kuna mtu anamtendea. Kwa hivyo hapa hivi kauli ya kutendea. Na tunapata kwamba kauli ya kutendea huleta maana tatu. Maana kwanza, kufanya jambo kwa niaba ya mtu. Kufanya jambo kwa niaba ya mtu. Mfano, mwalimu alimsomea kifungu. Ina maana kwamba mwanafunzi alitendewa.
Pale ni kutendewa ama umesema?
Kule kutendea. Kutendea. Mwalimu ndiye aliyemtendea mtu fulani.
Kutendea. Aha.
Naam.
Mwalimu, tofauti kati ya kutendewa na kutendea.
Naam. Katika kutendea kuna mtu labda mwalimu hapa anatendea mtu fulani ambaye hatendi. Anatendea
Kwa niaba ya.
Naam, kwa niaba ya. Ina maana labda kwamba hana uwezo. Hana uwezo wa kufanya, tunamtendea.
Aha.
Tunamsomea mambo kama yale. Tunamsomea hadithi.
Tunamkimbilia.
Kimbilia, tunamtendea mtu fulani.
Tunamsaidia.
Naam. Ina maana kwamba mtu fulani pale hawezi kutenda.
Aha.
Ama labda ameshikika kidogo, amebanwa kidogo, tunatenda kwa niaba yake. Tunatenda kwa niaba yake.
Aha.
Alimsomea hadithi, alimsaidia.
Tunamwandikia.
Naam.
Vizuri, nimekupata.
Naam.
Kutendea.
Kutendea, namwandikia. Andikia. Kwa hiyo sasa tendea, mwishoni pale andika, andikia. Mbona pale akishapata kwamba hapa kauli ya kutendea, pale kuna mwisho ea, somea. Maana sasa alimsomea, alimuandikia, Alimwekea,
Alimchezea.
alimchezea. Ina maana kwamba huyo fulani hakucheza, kuna mtu alicheza kwa niaba yake.
Ukanikumbuka wakati ambapo nilikuwa kwenye shule ya upili kule nilikosoma, yupo mwanasiasa fulani ashakumsima tusi.
Naam.
Kuna mwanasiasa fulani ambaye alizungumza na mwanafunzi fulani kwenda kumkalia mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne. Kwa hivyo yule mwanasiasa aliandikiwa mtihani,
Naam, alitendewa pale.
alitendewa, Aha, aha.
Alitendewa pale, alitendewa. Alitendewa pale.
Aha. Vizuri, vizuri. Pale nimekuelewa vizuri sana. Aha, tukitoka pale twende wapi?
Labda dhana nyingine ya kauli ya kutendea, tumesema dhana ya kwanza ni kufanya jambo kwa niaba ya mtu, tendea.
Tendea.
Dhana ya pili ni kufanyia jambo mahali fulani. Mfano, wanafunzi wanachezea uwanjani. Ina maana kwamba kitendo cha kucheza kilifanyika uwanjani.
Aha. Aha.
Hiyo ni dhana nyingine ambayo huweza kujitokeza katika kauli ya kutendea.
Aha. Kwa hivyo ni kauli inayoashiria ama kuonyesha mahali.
Naam, mahali kitu kilitendeka, kilitendekea. Naam.
Unaweza sema kwamba tuliimbia darasani.
Naam, tuliimbia darasani. Inaonyesha kama mahali tukio lilitendeka.
Ah, vizuri. Pale nimekupata. Yaani tukio lile lazima litokee mahali fulani.
Mahali fulani.
Aha.
Na vile vile dhana nyingine ni kwamba kitendo kilielekezwa kwa mtu fulani. Mfano, alinitumia arafa. Alinitumia arafa.
Aha. Ah, lazima kitendo?
Ina maana kwamba hapa hivi kitendo kiliweza kuelekezewa mtu fulani.
Aha.
Alinitumia arafa. Ina maana kwamba mtu fulani alielekezewa kitendo fulani.
Naomba pia utoe mifano kama mmoja pale, kuongeza kwa huo ambao umeutoa, ndo mtizamaji na hata mwanafunzi awe kwenye nafasi nzuri. Na mwalimu, kabla labda ili aulijui ni kwamba zipo shule, na nataka kuchukua nafasi hii kurudishia shule, zile shule ambazo zipo shule ambazo wametunukiwa na kuwa na nafasi ya kuwa na televisheni, huwa wanawapa wanafunzi siku na wakati kama huu, wanawapa wanafunzi muda, wanaenda kukaa kwenye darasa fulani na wanafungua televisheni yao, wanaanza kutizama dawati la lugha.
Naam. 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 Naam.
Lazima tuchukue nafasi hii tuwape kongole na shukrani nyingi sana, sisi West Media, dawati la lugha, kwamba asanteni sana walimu ambao mmechukua nafasi hii kututhamini sisi na kuona kwamba kipindi cha dawati la lugha kinawafaa wanafunzi wenu.
Mwalimu, tuendelee.
Kabisa, vile ulivyosema ni kweli kwamba mfano katika shule yangu ya Marel sasa hivi wanafunzi wanafuatilizia kipindi cha Dawati la Lugha.
Aha. Hivi tunavyozungumza nawe, najua wataenda kukuuliza maswali kuhusu mzungu, lakini waambie kwamba ndio maumbile ya Mungu bwana, tumeyakubali.
Naam. Kabisa. Naam.
Wataenda kukuuliza bwana, yule mzungu bwana mcheshi kweli?
Wameniambia kwamba mzungu atakuwa lazima atakuwepo. Kwa hivyo wanakutazama sasa hivi.
Bwana waambie mimi nipo hapa kama ibada, mbona nikose na ni kazi, hamna tatizo.
Naam. Kwa hivyo nashukuru sana West Media kwa kuchangia katika makuzi ya lugha. Mchango wenu ni chanya katika ulingo wa Kiswahili, na hata pia tunawafuatilizia katika taarifa za habari.
Asante.
Mnapotangaza habari, mnatangaza habari kwa utendeti. Kwa hivyo mnafanya kazi nzuri na mmegusa nyoyo za wengi.
Papo hapo nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja ambaye ni mtangazaji, nikamwambia kwamba sisi huwa hatutangazi tu watu wasikilize, tunafunza pia.
Naam. Ukweli.
Yupo mwanafunzi ambaye anataka kujua hii sentensi huyu mtangazaji ameileta katika njia gani, ametumia mbinu gani kwenye hii sentensi.
Naam. Naam.
Hatutangazi tu, tunafunza. Kwa hivyo lazima tutumie lugha ambayo imeshughulikiwa kikamilifu.
Kabisa.
Asante sana pia mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo tuendelee, tulikuwa pale pale kwamba lazima tukio litokee mahali. Tulikuwa tumemaliza pale, tukakuja hapa kwamba lazima tukio lielekezewe mtu fulani.
Naam. Mtu fulani alinitumia arafa.
Aha.
Ina maana kwamba mtu fulani alielekezewa arafa fulani, labda ujumbe wa kwenye simu ama labda tuseme kwamba ni barua pepe.
Na tunaweza sema kwamba alimlipia karo.
Naam, pale atakuwa amemtendea, alimlipia karo, alimtendea, alitenda kwa niaba yake, alimlipia karo. Ina maana kama mtu fulani alifanya kitendo cha kulipia mwingine ile karo. Naam.
Ama alinilipia nauli.
Naam. Inakubalika.
Aha, vizuri. Aha, tukiondoka pale tunaenda wapi?
Kuna kauli ya kutendeka.
Kutendeka.
Naam, kauli ya kutendeka. Na vitenzi hivi huishia kwa kiambishi ka pale mwishoni. Tendeka, rahisi sana. Soma, someka. Imba, imbika.
Aha.
Lima, limika.
Aha. Aha, nakupata vizuri sana. Imba.
Imbika. Soma, someka. Naam. Ruka, rukika. Kule hali ya kutendeka. Kutendeka. Naam.
Pale kaa tunasemaje? Kalika.
Aha, tunasema kwamba ka.
Samahani, lakini pia lazima tu ni kalika.
Naam, kalika pale inakubalika. Naam, inakubalika.
Aha. Kalika. Lazima kaa iwe mwisho ya aha.
Mwishoni. Naam, mwishoni pale lazima unafuata maagizo tu pale. Kauli ya kutendeka, eh? Someka, imbika, limika, kalika. Chumba hakikaliki, kalika. Umeona? Chumba kilikalika, chumba hakikukalika. Umeona pale kauli ya kutendeka pale. Tunapoangazia kauli hizi pia huwa tunagusia gusia kuhusu ukanusho. Kumbuka neno ni gusa. Nilisikia leo asubuhi Daktari Mahulo akisisitiza kwamba tunasema gusa, tunagusa, sio guza, tunapangusa ila hatupanguzi.
Hata mimi nimemsikiliza na mwalimu kule ninakotoka, sitakutaja.
Naam. Naam.
Kule ninakotoka wengi wanatumia vile ulivyosema kwamba
Naam. Guza. Panguza. Ha?
kwa hivyo inastahili kuje
Nasema pangusa.
ni sa,
Sa, gusa. Aligusa mpira, aligusa meza.
kwa hivyo ni s.
Na ile saa ile, naam. Wakati ule asubuhi nilikuwa nafuatilia Bwana Nick na Bangi ambaye alikuwa kiranja mkuu pale shuleni.
Ulisomea wapi? Shule gani?
Shule pia sitaitaja manake wengi wengi wataki kutaja shule, sijui kwa nini.
Vizuri.
Nami pia najiunga nanyi.
Vizuri. Aha.
Sitataja shule pia ila tulisoma naye katika shule fulani moja.
Vizuri. Aha.
Naam, alikuwa kiranja wangu mkuu, Mswahili kweli kweli.
Aha. Aha.
Sauti yake nzito pale pale kwenye gwaride.
Aha.
Wale watovu wa nidhamu hasa siku ya Ijumaa, wale ambao hawakufuata kanuni za lugha, alikuwa mkali sana.
Aha. Ah. Aha.
Kwa hivyo alifanya kazi nzuri. Naona kazi ile aliweza kuandama Kiswahili hadi wa leo na kinamlipa, manake anakitumia kwa uchangamfu zaidi. Naam.
Kila mlipa tutataja mshahara wake, lakini tujue kwamba kinamlipa.
Kabisa. Naam.
Naam, naam, tuendelee. Pale pale ka lazima iwe mwisho kwa sende ama kitenzi chochote kile.
Naam. Kwa hivyo tumesema kwamba kauli ya kutendeka pia ina dhana mbalimbali. Kuna dhana ya kwanza, kutokea kwa kitendo bila kubainisha mtendaji. Ukisema kwa sentensi kwamba kitabu kimeraruka. Hapa hivi hatujabainisha mtendaji hapa hivi. Kwa hivyo ni dhana ambayo yaweza kujitokeza katika kauli hii ya kutendeka. Kitabu kimeraruka. Naam, hapa hatujataja yule mtendaji.
Kitabu raruka.
Kimeraruka. Kitabu pale kimeraruka.
Aha. Pia kuna mfano wote labda unaweza toa kuhusu pale pale.
Naam, kuna ile dhana ya kuwezekana kwa jambo fulani.
Aha.
Mfano ukisema chakula kinalika licha ya kuwa labda na chumvi nyingi, ina maana kwamba kuna uwezekano wa chakula kile kulika licha ya kwamba labda kina pilipili nyingi ama kina chumvi nyingi. Kwa hiyo ina pia dhana kuleta kwamba kuna uwezekano wa kitu fulani kutendeka. Kumbuka kauli ya kutendeka ina dhana mbili. Naam, ina dhana mbili. Nisema kwamba dhana ya kwanza kuonyesha pale kutaja, inasema kwamba pale katika dhana ya kwanza mtu aliyetaja hapa haja ama mtu aliyetenda hajatajwa. Kitabu kimeraruka. Pale katika sentensi ile aliyetenda hajatajwa. Naam. Na dhana ya pili ni kuonesha uwezekano wa tukio kutukia. Uwezekano tu, labda tukio limetendeka kinyume na matarajio. Tumepata kwamba sasa mfano wa sentensi yangu, chakula kilifanya nini? Kinalika licha ya kuwa na chumvi nyingi. Hapo kuna uwezekano wa mtu kula kile chakula, ingawaje ni katika ile hali ya kujilazimisha, manake chumvi nyingi watu hawaipendi unapoweka chumvi nyingi kwenye chakula.
Hata mimi sipendi.
Naam.
Hata wahudumu wa afya watakukwambia kwamba chumvi, sukari na hata mafuta si mazuri kwa mwili wa mwanadamu.
Kabisa. Kwa hivyo ni vizuri kutumia kwa kiwango kinachokubalika.
Aha.
Imenikumbusha kitu kimoja wakati nafundisha wanafunzi kuhusu mbinu za lugha. Huwa nawashauri kwamba wasitumie zaidi. Unajua chakula ili kiwe kitamu lazima tuweze kuzingatia viungo mbalimbali vya mapishi. Pale kuna chumvi kidogo, pale kuna nyanya kidogo. Kwa hivyo usitumie kiungo fulani zaidi na usahau kingine.
Ehe.
Naam.
Lazima viungo hivi vitoshane.
Naam,
Ndio sasa kuwe na utamu wa chakula.
kabisa.
Aha. Vizuri. Kuna ile kauli ya kutendewa.
Naam, kauli hii, kauli ya kutendewa. Hapa kumbuka, kauli ya kutendewa ina maana kwamba mtu fulani hashiriki, ila kuna mtu pia ambaye anamtendea.
Kwa niaba ya huyo mtu ambaye hashiriki, yupo anayemjukumikia.
Naam. Kwa hivyo kuna yule ambaye anapokea, ametendewa pale.
Aha.
Hapa kuna pande mbili, kuna upande mmoja hautendi na upande mwingine sasa utatenda kwa niaba ya yule mwingine. Kwa hivyo kauli ya kutendewa. Sasa hapo kuna mtu ambaye anatendewa. Mfano kitendo kufanywa kwa niaba ya mtu fulani. Sentensi yangu, Bwana Mutesi alikarabatiwa gari lake. Bwana Mutesi alikarabatiwa gari lake. Sasa hapa hivi Bwana Mutesi hajakarabati, kuna mtu aliyekarabati gari. Unaona sasa pale. Kwa hiyo sasa kauli ya kutendewa. Sasa hapa hivi Mutesi ndiye aliyetendewa
Alikarabatiwa gari lake.
gari lake.
Alitendewa
Alitendewa. Bwana Omondi alilimiwa shamba lake.
shamba lake.
Naam.
Alilimiwa, kauli ya kutendewa, alilimiwa, karabatiwa, somewa, limiwa. Kwa hivyo lazima,
Na pia sijui kama nikisema mwalimu kaka Fred aliimbiwa wimbo wake.
naam, inakubalika kauli ya kutendewa. Ina maana kwamba kaka Fred alitendewa kitendo cha kuimba, labda ni wimbo wa rumba, sijui kama anapenda rumba ama na kadhalika.
Napenda nyimbo za kisasa za kina au nyimbo za kimapenzi mapenzi ndo anapenda sana ile.
Nashuku ni hivyo na rumba. Umri hauruhusu vipi? Tutamuuliza kwa sababu
Namjua sana ile nyimbo bana. Bana, ukimwekea nyimbo za Mungu Injili hapendi bana. Lakini umwekee zile za kisasa zile atacheza sana.
Na ndugu yetu mwelekezi Hiran Mugaisi naye vipi?
Anapenda sana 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 nyimbo za Injili.
Injili.
Licha yeye kuonekana kuwa kijana wa sasa, lakini anapenda Injili sana, nyimbo za Injili.
Naam, wanamfuatilia manake
Kina Rose Muhando na wengineo.
wanamuona kwamba ni mzazi mwajibikaji.
Aliridhi masuala ya mamake mzazi. Mamake mzazi alikuwa anapenda sana mambo ya kimungu Mungu.
Ni tetesi, labda tetesi ama vipi? Labda
Hapana, ni rafiki yangu wa karibu sana, namjua. Nikikwambia lolote lichukulie na uzito. Twende wapi? Ama bado natoa mifano pale?
Naam, katika kauli ya kutendewa pale tumesema kwamba kitendo kufanywa kwa niaba ya mtu, sivyo? Kwamba mtu fulani hatendi, kuna yule anayemtenda, sio anamtendea pale. Tukasema katika sentensi Bwana Mutesi alikarabatiwa gari lake. Tukasema kwamba Bwana Musa alilimiwa. Kwa hivyo cha msingi hapa ni mwanafunzi kutambua vile viishio. Kauli ya kutendewa huishia kwa wa, alilimiwa, alisomewa, aliimbiwa.
Aha.
Umeona pale vile viishio lazima mwanafunzi azingatie. Kutendewa pale kuna kiishio wa mwishoni. Kwa hivyo limiwa, somewa na kadhalika. Vile vile dhana nyingine ni kwamba kitendo kufanyiwa mahali fulani.
Mwalimu, kabla hatujaondoka pale, je, alipokosa wapi nikisema kaka Hiran ametibiwa?
Naam. Naam. Ametibiwa. Ina maana kwamba sasa kaka Hiran ametibiwa, ametendewa kitendo cha tiba kwake.
Aha.
Kwa hivyo ametendewa pale.
Aha.
Naam, yeye ndiye aliyetendewa. Ametendewa.
Nimekupata.
Naam.
Aha.
Ametibiwa kweli ama vipi? Mbona ukatumia jina lake?
Nimetumia tu kwa sababu
Naam.
nimetumia tu. Sitaki kwenda sana bana, nimetumia tu.
Asante.
Aha.
Dhana nyingine kitendo kufanyiwa mahali fulani. Tunasema kwamba mchezo utachezewa ugani. Ina maana kama mahali mchezo utafanyika. Mchezo utafanyika. Kwa hivyo mchezo utachezewa ugani. Kwenye uga ule, kwa wale wanaopenda masuala ya spoti.
Ehe.
Naam.
Na pia ni vizuri nikisema kwamba hafla ya maombi labda itafanyiwa Kimilili. Ni vizuri?
Ni vizuri hafla ya maombi itafanyiwa kwenye uga wa Kimilili, ni sawa.
Aha, aha.
Naam. Naam.
Vizuri sana. Aha, tuendelee mwalimu.
Dhana nyingine ni kitendo kuelekezwa kwa mtu fulani. Hii ni dhana ambayo inajitokeza katika kauli ya kutendwa. Mfano, Musa anapigiwa mpira. Ina maana kwamba sasa mpira ulielekezewa Musa. Kwa hivyo pale cha msingi kwa mwanafunzi ni kutambua vile viishio katika kauli hizi mbalimbali. Kumbuka ni kauli ya kutendewa, alisomewa.
Onyango amepigiwa simu.
Vizuri, ina maana kwamba simu imeelekezwa kwake.
Aha.
Naam, yale mawasiliano. Kwa hivyo Onyango amepigiwa.
Simu.
Kwa hiyo ina maana kwamba ametendewa. Simu alikuwa nayo ikakiriza. Kwa hivyo kuna mtu fulani aliyetenda na mtu yule alilenga simu ya Onyango ikirizwa. Kwa hivyo sasa alielekezewa mawasiliano. Kauli ya kutendewa.
Pale mifano nafikiri imetosha. Twende kwenye kauli ya kutendana.
Naam, kauli ya kutendana ina maana kwamba sasa hapa hivi kuna pande mbili, upande huu unatenda, Unatenda.
Na huu mwingine pia.
Soma, somana. Lima, limana. Kumbuka hapa ni kauli ya kutendana, ila si kutendeana. Kama ni kauli, iwapo ni kauli ya kutendeana, soma, someana, lima, limiana. Lakini hapa ni kauli ya kutendana, somana, limana, imbana, Chekana.
Chekana.
Kwa hivyo pale hivyo mwanafunzi aweze kuwa makini. Kumbuka kauli ya kutendeana na kauli ya kutendana hukaribiana. Kwa hivyo lazima mwanafunzi awe makini. Soma, somana, chekana. Huyu upande huu mwingine unacheka, upande mwingine huu upi unacheka. Umeona sasa?
Kwa hivyo mwalimu pale lazima na iwe mwisho wa kitenzi.
Naam. Kauli ya kutendana, tendana, somana, imbana na kadhalika.
Vizuri.
Lazima awe makini.
Kwa hivyo unaweza chorewa pale jedwali ukaambiwa kwamba labda upande huu mwingine ni wa kutendeana na huu mwingine ni wa Aha.
Kutendana. Naam. Mara nyingi kauli hizi hujitokeza katika jedwali. Jedwali litachorwa pale ubaoni na pale juu katika sehemu ya juu ile tunaweka zile kauli. Sasa mwanafunzi afuate maagizo na aweze kujaliza kwa kauli faafu kulingana na maagizo ambayo amepewa. Naam.
Aha, vizuri sana. Alafu pia kama kuna kauli nyingine labda imesalia.
Naam, kuna kauli ya kutendatenda.
Kutenda tenda.
Kutendatenda. Kauli ya kutendatenda.
Aha.
Dhana ya kwanza ni mazoea. Dhana ya kwanza ni mazoea.
Mazoea, kutenda tenda.
Naam, anapenda kuchekacheka mwalimu akifundisha. Kwa wale wanafunzi ambao kuchekacheka darasani, mwalimu huwa anamkomesha, anamwambia kwamba awe makini. Kwa hivyo iwapo ana mazoea ya kuchekacheka, jambo hilo haliruhusiwi. Kwa hivyo tunasema kwamba inaleta dhana ya mazoea. Mfano, Katana hupitapita hapa kila jioni. Maana kwamba Katana amefanya mazoea ya kupitapita mahali, Hulka yake kupitapita mahali pale.
Ni hulka yake.
Naam. Dhana nyingine ambayo inajitokeza katika kauli ya kutendatenda ni kufanya jambo bila makini. Labda umefanya jambo shagalabagala, umefanya jambo shelabela. Umeona?
Bila kuwa makini.
Bila kuwa makini. Bila kuwa makini.
Aha.
Mfano unapata mtoto anachorachora, anapokuwa mdogo huchorachora akijifunza kuandika pale anachorachora.
Kwa hivyo kile ni kitenzi cha
Kauli ya kutendatenda.
Aha.
Kutendatenda.
Kutenda tenda.
Kauli ya kutendatenda.
Yaani anafanya tu
Pasipokuwa na makini.
Aha.
Na vile vile anafanya tu kwa kufanya mazoea. Ni hulka yake vile vile ulivyosema, ana hulka ya kutenda jambo fulani. Naam. Kwa hivyo tenda tenda. Hapa hivi kauli hii hudhihirika kwa kuradidi ama kurudia kauli ya kutenda pale. Soma, soma, soma. Pale sasa tunaradidi. Kuradidi ni kurudia. Kwa hivyo kauli hii ya kutenda tenda hujitokeza tunaporadidi kitenzi fulani katika hali ya kutenda.
Tunaporudia rudia.
Naam.
Aha.
Soma, soma, soma. Imba, imba, imba. Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Naam.
Aha.
Na kadhalika.
Vizuri.
Naam.
Kuna pia kauli ya kutendesha.
Naam, kuna kauli ya kutendesha sasa. Katika kauli hii ya kutendesha,
Aha.
kauli ya kutendesha pale kuna mtu fulani ambaye labda anaelekezwa kufanya kitu fulani, tunamtendesha. Mwalimu anamwandikisha mwanafunzi insha, andikisha. Pale mwanafunzi tunamtendesha pale. Kauli ya kutendesha. Kwa hivyo hapa ina dhana pia mbili. Dhana ya kwanza nasema kwamba ni kulazimisha mtu kufanya jambo. Mfano katika sentensi, si vizuri kumbebesha mtoto mzigo mzito. Hapa ina maana kwamba mtoto huyu tumemlazimisha Kubeba mzigo. Kwa hivyo ina dhana ya kulazimisha. Naam, si vizuri kubebesha mtoto mzigo.
Na pale naona sha ni kama inadhihirika ama inajitokeza mwishoni.
Naam, katika siri moja katika kauli hudokezwa pale mwanzoni. Katika kauli hizi hudokezwa pale mwishoni. Someka, kauli ya kutendeka, someka.
Someka.
Someka, tendeka, someka. Tendesha, somesha. Unaona pale? Tenda tenda, soma soma.
Aha,
Vile vile kauli ya kutendesha huleta dhana ya kumwongoza mtu kufanya jambo fulani. Mfano, mwalimu aliwaandikisha wanafunzi insha nzuri. Ina maana kama mwalimu aliwaongoza wanafunzi kuandika insha, aliwaongoza mfano insha zile za kiuamilifu ambazo sharti mwandishi au mwanafunzi ajikite katika mtindo maalum, umbo maalum. Kwa hivyo lazima tu pale mwanafunzi ataongozwa. Kwa hivyo mwanafunzi aliandikishwa, ina maana kwamba aliongozwa katika kufanya kazi gani? Kufanya kazi ya uandishi wa kazi nzuri ile. Naam.
Kuna ile kauli si ya mwisho lakini tuizungumzie pia kutendeta, sijui kama ipo.
Naam, kauli ya kutendata. Kauli ya kutendata.
Kutendata. Aha.
Kauli hii inamaanisha kwamba vitu vinagusana.
Aha.
Vitu vimegusana. Kauli ya kutendata, vitu vile vimegusana. Ama kitu fulani kinaendelea kushikana na kingine. Mfano katika sentensi, alipewa pesa akazifumbata. Kauli ya kutendata pale. Kutendata, kauli ya kutendata. Alifumbata pesa. Alijikunyata huku akilia. Umeona pale sasa, pale amejikunyata kule. Anajikunyata. Imejikunja pale. Umeona pale. Kwa hivyo kuna kitenzi kunyata na kitenzi fumbata. Kauli ya kutendata. Naam, vitu vimegusana viwili.
Wakati wa mtihani wa kitaifa, labda maswali ya mnyambuliko wa vitenzi huwa yanatokea kweli, mwalimu?
Naam. Naam, maswali ya mnyambuliko wa vitenzi huwa yanatokea katika mitihani. Na sehemu hii ya vitenzi, kitenzi chaweza kutahiniwa kwa kumtaka mwanafunzi atambue aina ya kitenzi katika sentensi. Kumbuka, baada ya mwanafunzi kufunzwa kuhusu aina za vitenzi, amefunzwa kuhusu vitenzi halisi, vitenzi vikuu, vitenzi visaidizi, amefunzwa kuhusu vitenzi vishirikishi. Sasa sentensi yaweza kuwa na kitenzi. Mfano, mtangazaji alikuwa akitangaza habari. Pale kuna vitenzi viwili pale. Kuna kitenzi kuwa, kile ni kitenzi kisaidizi, na kuna kitenzi kikuu pale akitangaza pale. Umeona pale? Kitenzi kikuu hubeba maana kuu katika sentensi, hubeba wazo kuu katika sentensi. Kwa hivyo ataambiwa atambulishe aina za vitenzi katika sentensi. Vile vile anaweza kuelekezwa ama kutakiwa ageuze sentensi fulani iwe katika kauli ya kutendeka. Kauli ya kutendeka. Mwanafunzi anasoma kitabu vizuri, inakuwa kitabu kimesomeka vizuri.
Vizuri.
Umeona pale? Kwa hivyo lazima mwanafunzi awe makini, afuate maagizo na mambo yatakuwa shwari upande wake. Naam.
Vizuri mwalimu, kabla hatujatamatisha, Hiran Mugaisi ananiambia kwamba muda wetu kidogo umetupa kisogo, lakini kabla hatujatamatisha, wewe mwanzo umeandaa namna gani wanafunzi wako tunapoendelea kutamatisha muhula wa tatu ambao mara nyingi huwa wa mwisho kwenye kalenda ya masomo?
Naam.
Aha.
Wanafunzi wapo ange. Mwanzo kabisa ni wale wanafunzi wa KPSEA ambao wanatarajiwa kufanya mtihani wao hivi karibuni. Wamejitayarisha, wapo ange na hawaogopi maswali ya Kiswahili. Vile vile ni juma hili, juma la mwisho ambalo wanafunzi watakuwa wanakalia mtihani wao kufunga mwaka. Kwa hivyo wapo ange.
Wanafunzi wamepitishwa katika vipengele mbalimbali na maswali ya japo wataweza kukuangura alama nzuri za kuridhisha. Naam. Kwa hivyo kwa mwanafunzi yule anayenitazama, lazima uzingatie vipengele vyote vya lugha ya Kiswahili. Inakuwa rahisi sana. Na wale wapitao Kiswahili, wale wanaopenda kusoma zaidi na kurudia rudia mambo haya huja, masuala haya hujirudia rudia. Kwa hivyo mwanafunzi aweze kudurusu, afanye utafiti na utafitafi, na kazi itakuwa rahisi upande wake. Hakuna swali ambalo litaweza kumtatiza mwanafunzi iwapo amejiandaa kwa kuelekezwa na walimu ambao wamevalia njuga swala hili na kuandaa wanafunzi katika karatasi zote za Kiswahili. Naam.
Utamkuta mwalimu pamoja na wanafunzi unapowadia muda wa kuelekea kwa mtihani wa kitaifa, mwalimu pia anaingia kwa kile kitu wazungu wanaita kuwa ana panic.
Naam.
Na hata wanafunzi pia wana panic. Nini huwa kinawasumbua? Na mmewafunza, mmewaandaa walimu wanafunzi kwa muda wote. Oh, soma hapa, kuja usome hapa, hili sijui litakuja.
Wajua,
Yaani hauna utaratibu wa kumwelekeza mwanafunzi.
Naam. Asante. Kawaida walisema wahenga kwamba usilolijua ni usiku wa kiza.
Kweli.
Lakini ni kawaida mtu hata katika vyuo vikuu ukikaribia muda wa mtihani, hata sijui mtihani una nini.
Hata wewe mwalimu ambaye unafunza unaingia kiwewe.
Inategemea, lakini wapo wanafunzi wanaendelea vizuri tu, bila shaka unakuwa sawa, manake ukifuata mtaala ule na wanafunzi wafanye mazoezi zaidi, huwezi kuwa na wahaka katika matayarisho. Kwa hivyo iwapo mwanafunzi ameandaliwa vilivyo, sioni haja ya kuwa na wahaka, wasiwasi katika tathmini yoyote ile, manake maswali yale watagundua kwamba hujirudia rudia tu. Kwa hivyo ni kujipa moyo. Naam.
Na bila shaka tunawaamini walimu wetu kwamba wanafanya kazi nzuri sana Hatuna shaka nao wanafunzi watuangushe tu, na pia hatuna shaka na wanafunzi Wanafunzi pia wanastahili kujitahidi kuona kwamba wanapita mitihani yao kwa njia ambayo ni nzuri zaidi.
kabisa. Kabisa.
Mwalimu, kabla hatujatamatisha, labda una la kuelezea mtizamaji?
Naam, mtazamaji unayenitazama sasa hivi, mwanafunzi ambaye anakaribia kufanya mtihani wake, baadhi yao ni mtihani wa mwisho wa muhula, wengine ni mitihani ya kitaifa, na watakia kila laheri katika mitihani yenu. Hakika bidii zenu zitatuzwa. Kwa hivyo tujiandae vizuri, tufuate maagizo ya walimu. Ni walimu hawa hawa ambao wamepitisha wanafunzi wengine walipita kupitia mikono yao. Kwa hivyo inawezekana pia nanyi pia mkafanya nini, mkapita. Kwa hivyo nawahimiza msome na mfanye utafiti hapa na pale, na mambo yatakuwa shwari. Asante sana.
Mambo yatakuwa shwari, ndo kauli ya mwisho ya kakangu mkubwa mwalimu. Na pia tunaomba mtizamaji na msikilizaji, wewe nawe pia uendelee kusikiliza na kutizama West TV, kipindi Dawati la Lugha. Bila shaka utasoma na kujifunza mengi. Mtizamaji, dakika 3 zimekwisha katika baada ya saa 5 asubuhi. Tumefyonza kidogo dakika kama 3 hivi.